Bana Juma Lokole ameweza kutusanua MAZITO sana baada ya kuzungumza maneno ambayo kiukweli ni kama yana ukweli mchungu ndani yake. Of course Juma Lokole tumemzoea, ni mtu fulani ambaye yuko sana na masuala yote ya habari zote za mjini, yani ule udaku wote wa mjini ukiutaka of course utaupata kwake Juma Lokole. Sasa kabla sijakuambia yale ambayo Juma Lokole ameweza kuyafunguka leo kuhusiana na mapenzi ya zamani ya Harmonize pamoja na Kajala na mambo jinsi yalivyo sasa hivi, nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, lakini pia kulike pamoja na kushare chini hapo kwenye button nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ukishafanya hivyo utakuwa tayari umekuwa mwanafamilia yetu na hautopitwa na habari zote za michezo, burudani pamoja na habari zote za udaku zinazoendelea hapa kila siku. Sasa Juma Lokole kama mtangazaji kutoka pale Wasafi TV ameweza kufunguka mengi sana kuhusiana na jinsi ambavyo Harmonize amekuwa akiweza kudate na Kajala miaka iliyopita huko. Tuliweza kuona jinsi ambavyo mapenzi MAZITO ya Kajala kwa Harmonize yalivyokuwa na jinsi ambavyo Harmonize alivyokuwa akimplaise, yani kumuomba msamaha Kajala ili aweze kuisha warudiane. Sasa Juma Lokole ameweza kufunguka MAZITO, amedai kwamba kwa kuwa yeye ni mtu ambaye yupo karibu sana na Kajala na anaelewa na anafahamu vizuri yote yanayoendelea na anamjua Kajala jinsi alivyo zaidi kindaki ndaki, yani nje ndani, Kajala hawezi kurudiana na Harmonize hata siku moja. Kwani hata Harmonize alivyosema hawezi kurudiana na Kajala ni kama kujikosha tu, kwa sababu anajua Kajala hawezi akampa tena nafasi ya pili. Kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu Juma Lokole ni anko huyu wa Paula, kama Paula mwenyewe anavyomuita, na Juma kama anavyomjua ni mtu ambaye mcheshi, yupo karibu na watu wengi sana. Juma Lokole ni mtu ambaye binafsi naweza nikasema kwamba yuko humble na kila mtu, ni mtu ambaye mwenye connection zake mjini, anajuana na watu wengi sana. Na kwa upande wa mastaa hawa tunajua Juma Lokole jinsi ambavyo amekuwa akiwadefeat, hasa kwa upande wa Kajala. Tuliona namna ambavyo alikuwa very serious kumlinda Kajala katika kila kona, hataki Kajala azungumzwe vibaya, hataki Kajala afanye chochote kibaya, na ndio maana amekuwa.